Matumizi ya gesi asilia yanaelezwa kama mojawapo ya vichocheo vya kukuza sekta ya viwanda, lakini nchini Tanzania takwimu zinaonyesha kwamba idadi ndogo sana ya watu wanatumia gesi hiyo asilia kama nishati, licha ya mikakati ya serikali kuimarisha ukuaji wa viwanda. Hii imepelekea shirika la maendeleo ya petroli nchini humo kuimarisha usambazaji wa gesi asilia pamoja na kutoa elimu muhimu kuhusu manufaa yake, anavyoripoti mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu.
Uzinduzi wa matumizi ya gesi asilia kwenye kiwanda hiki cha chuma katika eneo la viwanda la Mkuranga mkoani Pwani. Huu ukiwa ni mwanzo wa safari ya matumizi ya gesi asilia hapa Tanzania. Emmanuel Simon ambaye ni kaimu mkurugenzi wa biashara na usambazaji wa gesi katika shirika la maendeleo ya petroli Tanzania anaeleza kuwa kwa sasa jumla ya mikoa minne ipo katika mpango wa kusambaziwa gesi asilia katika mwaka huu wa fedha.
Hivi tunaviita viwanda vya kati. Kuna viwanda vikubwa ambavyo vinatumia gesi nyingi sana ambavyo ameongea, viwanda vya mbolea kwa mfano na petrochemical, hivyo kwenye grade ya juu sana vinatumia gesi nyingi, ni sawasawa na uzalishaji wa umeme. Lakini viwanda vya kati ni kama hii kiwanda cha Lodhia. Ya matumizi yao unaweza kukuta yako kwenye futi za ujazo 200,000 kama Lodhia ilivyo mpaka milioni 1 kwa siku. Kwa hiyo tutajivuta kufikia pale kwenye maelekezo ambayo tumepewa ya viwanda viwili at least kwa mwezi.
Shughuli ya usambazaji itahusisha pia kupeleka gesi katika mikoa mingine ya Tanzania. Sekta binafsi zimetakiwa kuchangamkia fursa hii ili kuharakisha usambazaji.
Kwamba tusibaki tu TPDC tunafanya hizi kazi, kwa sababu inaweza ikachukua miaka labda 20, 10 kuja kuwafikia wateja labda wa Dodoma au kumfikia mtu wa Kigoma. Kwa hiyo tunaanza kufungua sasa mianya kwamba wawekezaji binafsi nao waweze kufanya hizi biashara.
Tanzania ikiwa na futi za ujazo takriban trilioni 57 za gesi asilia, mpaka sasa inatumia chini ya asilimia 5 ya kiwango hicho.
Kwa bei ya sasa hivi inaanzia dola 4.7 kwa unit mpaka dola 7.72 kwa unit. Nazo zimekuwa ni kikwazo kwa wawekezaji. Kwa nataka nitoe nafasi ya mwezi mmoja, na nimeshaagiza TPDC, na hapa narudia tu kwamba niwaagize TPDC, EWURA, PURA pamoja na wafanyakazi wataalamu wa wizara yetu na wanasheria wanaohusika wafanye mapitio vizuri.
Sasa kiwanda hiki kimepunguza gharama kwa asilimia 30 baada ya matumizi ya gesi kuanza, ambapo hutumia futi za ujazo 200,000 kwa mwezi. Nyuma yangu ni matanki yaliyokuwa yakitumika kuhifadhia mafuta ambayo yalikuwa chanzo cha nishati katika uzalishaji kwenye kiwanda hiki. Lakini sasa kiwanda hiki kinatumia gesi asilia kwa ajili ya uzalishaji, na kwamba si tu kimesaidia kupunguza gharama yaliyokuwa ikitumika na mafuta, lakini hata katika kutunza mazingira, kwani imeweza kusaidia pakubwa kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa katika kiwanda hiki.
Tulikuwa tunaweka furnace oil lita 60,000 kila wakati tunapotaka tuanzishe production au nini. Sasa hivi hatuna haja hiyo. Kwa ile investment ya lita 60,000 haipo tena.
Tanzania inatarajia kuanza kuuza gesi nje ya nchi mara baada ya kukamilika kwa miradi ya uchimbaji wa gesi asilia katika vyanzo vilivyo baharini hapo baadaye. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.